Nzuri kabisa hii hapa Imetukutanisha mimi pamoja na Tai pamoja na wewe kwenye NEWS BASEMENT ya CloudsMedia kwenye YouTube channel yetu.
Yeah.
Umesahau kitu kimoja au umekumbuka?
Kipi hicho? Kipi?
Umesubscribe?
Aha, ya hilo ndo la msingi, unatakiwa kusubscribe ile CloudsMedia. Na leo Jumatano ya leo tufanye kitu kimoja very simple. Tuite Jumatano ya kuchukua form na kutia nia.
Ya kutia nia. Yes, nataka nikwambie Jumatano ya kutia nia leo.
Yo, so ni Jumatano ya kutia nia.
Basi na sisi tumetia nia moja ya kuhakikisha kwamba tunakupatia wewe kila unachostahili kukipata kupitia NEWS BASEMENT ya CloudsMedia.
Yeah.
Mimi naitwa Aziza, mshikaji wangu anaitwa Karibu.
Hey.
Tumerejea tena kwenye NEWS BASEMENT na kama kawaida Home Sweet Home Tanzania 255 tunaiaminia.
Yep. Ndo tunaanza sehemu ambayo ni Jamhuri ya Wapambanaji, yaani sisi wote kubwa.
Oh yeah. Harakati zimekuwa nyingi, mambo haya haya ya kutia nia and all stuff. Harakati za kuelekea uchaguzi mkuu tayari zimeshaanza Tanzania. Kwenye chama tawala CCM tumeona wameshawapata wagombea wa ngazi ya urais, mgombea mwenza pamoja na mgombea wa upande wa Zanzibar, ambapo mgombea wa nafasi ya urais kwa hapa Tanzania ni Dr.
Sure. Sure. Yeah.
John Joseph Pombe Magufuli, lakini mgombea mwenza ni mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, na huko Zanzibar ni Dr.
Magufuli, yes. Mama Samia kama kawaida.
Hussein Mwinyi, yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya Zanzibar.
By the way, yupo leo ameenda Zanzibar na amepokelewa na watu wengi sana, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi pale walikuwa wengi sana, na rais wa Zanzibar pia alikuwepo pale.
Kabisa.
Basi kukawa kuna shamra shamra za kutosha kutoka Zanzibar.
Sasa bwana, vuta ni kuvute, pata shika, nguo kuchanika kubwa sana ipo kwenye ubunge, ambapo kuna watu wengi sana waliojitokeza kugombea nafasi za ubunge.
Kwenye ubunge.
Tumeona watu maarufu wengi waliojitokeza kutia nia.
Of course, utakuta ukiachana na watu maarufu unakuta jimbo moja lina watu 100, jimbo lina watu 60, jimbo lina watu wengi sana wamejitoa toa, na kuna mtu mmoja alisema huenda wabunge waliopita wametuonesha kwamba ubunge ni kitu rahisi sana, huenda ndo kimepelekea hata watu wengi sana wameenda, yani watu wengi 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 maarufu wengi sana wameenda,
Au huenda inawezekana pia mtazamo wa kwamba kasi ya sasa hivi labda ya rais wa nchi yetu, wao wanaenda kutia nia, wanaona wanaweza kwenda naye sambamba, ndio maana pengine nimeona bwana watu wengi sana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutia nia.
watu wanaona wanaweza kaenda nayo. Yep.
Mtaalamu SHEIKH Sharifu Majini naye amechukua fomu ya kugombea ubunge huko Handeni vijijini.
Handeni.
Kuna mengi yamezungumzwa baada ya Sheikh kuonekana anachukua fomu, lakini NEWS BASEMENT tuliona ni bora tumtafute yeye mwenyewe na atuambie nini hasa kilichomsukuma kufanya hivyo.
Aseme kwanza.
SHEIKH Sharifu Majini,
Swala hili bwana, binafsi nimemwachia Mungu, sijafanya chochote, hata kunuti sijaswali, yaani nimemwachia Mungu, wala sifanyi chochote na wala watu wasiogope. Swala hili nimemwachia Mungu kabisa. Ehe, na wala mimi sitaki kufanya zile nguvu nyingine ambazo uwezo Mungu amenipa. Nataka nichaguliwe kwa ridhaa yao wenyewe. Kwa hiyo nagombea sio kwa ajili ya kwenda kutafuta labda umaarufu au pesa au kwenda kutafuta chochote, na kwenda kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu, na mimi nikiwa ni mzaliwa wa jimbo la Handeni vijijini.
Cheki vizuri kabisa na nimemuelewa vizuri sana.
umemsikia Sheikh Sharif eh?
Sasa swala langu linabaki pale pale la kwamba wale wagombea wengine tunafahamu shughuli ya shehe.
Kwa hiyo unawaza nini?
Anaweza akapiga wote mkajikuta mmesahau kurudisha fomu kwa mfano, yani kurudisha fomu.
Hapana, akakwambia yeye lengo lake ni kwenda
Sasa si kuna wagombea wenzake? Si yeye anataka kupita kwenye chama kwanza ili awakilishe. Kwa hiyo kabla ya kurudisha fomu, si anaweza kufanya tukio tu akajikuta unalala nyumbani unapitiliza mpaka ile tarehe.
Mimi ninachoamini
Yani kila ukitaka kuchukua fomu urudishe unashindwa. Kila ukitaka unarudisha.
eti Sheikh, mimi sipo.
Na mimi nimesema tu.
Huyu hapa huyu ndo kaongea.
Nimesema, nimejiuliza na nimewaza kwa sauti kwa mfano.
Mimi sitaki kuchangia. Mimi ninachojua shehe wangu umesema unaenda unataka kuwakilisha wananchi wa huko Handeni, na mimi ni nani mpaka tusiseme tunakuombea kila laheri?
Okay. Ehe.
Ni ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu shehe hana shida ya pesa, hataki umaarufu, umaarufu tayari anao, ndio maana hata sisi hapa tunamzungumzia.
Ndio, kama alivyosema, ndio, anao kama alivyosema.
Kwa shehe anataka kawakilisha watu wa Handeni.
Mimi haina shida, yani swala langu kwa wale wagombea wenza.
Na hizo ndizo zilikuwa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Matei kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020.
Yeah.
Mambo ni mengi na tutazidi kuyaona hapa hapa.
Mimi ninachofurahi ni kwamba tumeahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba utakuwa ni uchaguzi wa huru na haki na amani na utulivu.
Always tuko hivyo na naamini itakuwa zaidi.
Yeah. Yeah, man.
Tumerudi tena kwenye NEWS BASEMENT, Tay pamoja na Ziza. Tumemalizana hapa nyumbani Tanzania na sasa Tay ni zamu ya kwanza na majirani zetu hapo nchini Kenya.
Yeah. Aha. Kenya. Okay.
Nchini Kenya bwana, kwenye mji wa Machakos, kijiji cha Matungulu, kuna tukio la kuhuzunisha sana Ambapo ndani ya nyumba moja kuna kijana wa miaka 28 pamoja na msichana wa miaka 19 wamekutwa wakiwa wamejitoa uhai wao kwa kujinyonga ndani ya nyumba ambayo watu wa mji huo wanasema ni nyumba ya huyo kijana.
Okay. Nyumba ya huyo kijana. Hatua tu ya kujinyonga hiyo kwanza ni hatua ambayo inahusisha akili kwa namna, yani kwa hatua ya kwanza, yani kwamba huwezi kujinyonga bila kuhusisha akili, masuala ya saikolojia na nini na nini na nini. Sasa ngoja tuone kisa chake.
Sasa bwana, majirani wa eneo hilo wanasema wawili hao walikuwa wanaishi pamoja jijini Nairobi kwenye mtaa wa Kayole, na walirudi baada ya kuondolewa vizuizi vya corona.
Mm. Mm.
Na baada ya kuondolewa vizuizi hivyo vilivyowekwa wakati wa mlipuko wa corona, na waliporudi ndio walifikia kwenye nyumba hiyo.
Okay.
Mama wa binti huyo alikuwa anamtafuta mtoto wake kwenye simu, alipoona anashindwa kumpata, aliamua kwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya kijana huyo, na hapo ndipo ilipojulikana ya kwamba vijana hao walikuwa wamejinyonga.
Mm. Wamejinyonga.
Ni jambo lililowaumiza watu wengi wanaoishi maeneo ya jirani, na wazee wa mtaa huo waliviambia vyombo vya habari kuwa kama mtu unakuwa na matatizo ni bora ukasema ili usaidiwe, lakini sio kufanya maamuzi ya kujiua.
Sure.
Matei, narudia swali lako lile unaniambiaga kila siku, sema.
Yeah. Kwa lolote, kwa chochote, sema, inakusaidia kupunguza uzito wa jambo moyoni.
Twende huko Argentina ambako Tei, leo ile dhana ya kwamba mtu mwenye miaka kuanzia 50 na kuendelea akipata virusi vya corona ni ngumu kupona inazidi kuondoka.
Argentina. Mm. Yes. Ah.
Kumbe ni jambo la kumwachia Mungu na unaweza kupona kama unavyopona magonjwa mengine.
Sasa si ndio maana sisi Tanzania tulijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, rais wetu akatuambia kabisa tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na tumeona ambavyo tunaishi maisha ya kawaida. Japo wenzetu nchi za jirani wanatushangaa, ujue. Nyi wa Tanzania mnawezaje? Mbona sisi ndo tumeweza sasa? Tulifunga hapa siku ngapi zile, tatu sijui.
Tuliombea taifa sisi.
Ndio, Mbeya taifa COVID haipo.
Basi bwana, kwenye taifa la Argentina kuna bibi wa miaka 101 amepona kabisa virusi vya corona ambavyo amepambana navyo kwa muda wa siku 36.
Mm.
Kupona kwake kuliwafurahisha watu wengi kwenye taifa hilo, lakini wahudumu wa hospitali hiyo ndio walifurahi zaidi, na uongozi wa hospitali aliokuwa amelazwa walimsamehe gharama zake zote za matibabu na walimpa zawadi ya maua ikiwa ni ishara ya upendo.
Okay.
Wenzetu wana upendo jamani.
Mimi nimejifunza tu kitu kimoja hapo Ziza.
Ehe.
Everything is possible. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanaona labda stage ambazo tunazipitia sisi wa Tanzania namna ya kuovercome hii kitu labda haiwezekani, ni vitu vya ndoto, ni uongo, ni nini. Haya ndo amepona miaka 101, kwamba kumbe inawezekana. Kama wa miaka 101 amepona, kumbe kuna njia nyingine za kwetu na sisi zingetuwezesha kwa namna yetu hizo za kujifukiza za nini. Kwa tusikatae kitu chochote. Anything is possible chini ya jua.
Sema 101.
Sema imeenda. Okay.
Sai bwana, unaambiwa nyumbani ni nyumbani.
Mhm. Mimi ndo maana hapa kila siku huwa naisema kwamba jamani, mimi mwenzenu natokea Igurusi mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, jamani mimi ndo wa kule, kwa sababu I know nyumbani ni nyumbani, na huwa nawaambia watu mimi ni Mtanzania.
Na utafika tu, haijalishi safari itakuwa na umbali wa kiasi gani.
Yani home sweet home, hata iwe kijijini ndani ndani, mpaka ufike pale unaweza kukuta umebaki tu labda kifua wazi, joto, baridi, ila ndo nyumbani, ndo utafika.
Ndo nyumbani. Umeona eh?
Mhm.
Sasa bwana, kwenye taifa la Ugiriki kuna kijana wa miaka 20 anaitwa Cleon Papadimitri.
Mm. Mm.
Huyu amejiandikia rekodi ya kipekee.
Okay.
Hii ni baada ya kuendesha baiskeli umbali wa mile 2175 kurudi nyumbani.
Mm. Mm. Ha! Kachapa baiskeli.
Wakati wa mlipuko wa virusi vya corona, Cleon alikuwa yupo Scotland kimasomo kwenye chuo kikuu cha Aberdeen.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo alipopata taarifa ya kwamba kutakuwa na lockdown, alianza kutafuta usafiri wa ndege ili arudi kwao Ugiriki.
Mm.
Alikata tiketi kwenye ndege tatu kwa nyakati tofauti na ndege zote safari ziliahirishwa kutokana na corona.
Yeah, sure.
Sasa hapo sasa alianza kujiuliza atafanya nini ili kurudi nyumbani, na hapo ndio alipata wazo la kutumia baiskeli yake ambayo alikuwa anaitumia kwenye mashindano hapo chuoni.
Mm. Okay.
Aliwaambia wazazi wake ambao walidhani ni utani na angeachana na wazo hilo, lakini baadaye alisisitiza na alimsisitiza baba yake kutafuta application itakayomwezesha kutambua ni wapi alipo, na baba yake alifanya hivyo. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa 5, Cleon alianza safari yake ambapo alipita kwenye mpaka wa Uingereza akaingia Uholanzi. Siku kadhaa alifika Ujerumani, akaingia Austria.
Ndio. Nchi ya tatu, nne,
Kutoka Austria alipita kwenye pwani ya Italy.
tano.
Umenielewa eh? Pwani ambayo iko mashariki mwa Italy, ambayo haipo mbali na bandari ya Patras ya Ugiriki. Kutoka hapo alianza kwenda kwenye jiji la Athens ambapo ndiyo nyumbani, na amefika siku ya jana. Jana mwana, tangu tarehe 10.
Ndio amefika. Amepita hapo, kuna nchi kama 5 6 hivi nilikuwa nazihesabu. Hivi.
Tarehe 10 mwezi wa 5, unajua.
Yeah, parefu.
Wa 6, sasa hivi huyu mwezi wa 7, si ndio?
Angekuwa ni mtu wa Afrika Mashariki. Yes, yeah, mwezi wa 7.
Ehe.
Angekuwa ni mtu wa Afrika Mashariki, Ngoma ambayo angekuwa anaimba anapoanza kuona nyumbani kwao. Unajua ile narudi nyumbani, kuja nyumbani jamani. Ehe.
Basi bwana, tumefunga kwa upande wangu kutoka huko Ugiriki. Kiukweli ni kitendo cha kishujaa sana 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 sana, lakini pia akafanya mazoezi na uona usingizi wake utakavyokuwa, sipati kuimagine.
Sana sana sana. Mwamba talala
Hii ni News Basement, tunaenda break, tutakaporejea Tei anayo mengi kwa ajili yetu kwenye michezo na burudani.
na burudani.
Tulichokifanya ni kwamba tunaiaminia 255 na tumetia nia kabisa ya kuhakikisha sisi ni wapambanaji kutoka Jamhuri ya Wapambanaji ambao tuko kwa ajili ya kupa wewe News Basement kupitia CloudsMedia.
Yes. Ya wapambanaji. Yeah.
Upande wangu nimemaliza nyumbani Tanzania, tumeenda Kenya, tumeenda Argentina, tumekuja Ugiriki.
Tumerukaruka hapo.
Ehe. Sasa Tei ndugu yangu naye atupitishe huko kwenye alokuwepo nao leo.
Ndio nimefanya hivi. Yaani kwamba nahamisha, natoa kwa Ziza, nahamisha kwako. Na imehamia hapa. Sasa bwana, kama unakumbuka miezi ya hivi karibuni, rapper namzungumzia Tekashi 69. Unamfahamu? Marangi rangi sana.
Marangi sana.
Yeah, alitolewa gerezani kwa kifungo cha nyumbani, unajua, kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Sasa kifungo chake kinatarajia kuisha mwezi wa 8, itakuwa ni tarehe mosi, na kuanzia hapo Tekashi atakuwa huru kabisa kabisa kabisa. Watu wengi wanajiuliza kuelekea siku ya uhuru wake, mbona Tekashi amekuwa kimya sana mitandaoni na sio kawaida? Maswali yamekuwa mengi mengi sana. Sasa kuna chanzo cha karibu kimesema Tekashi ana mpango wa kuja kivingine na atawashangaza watu kwa asilimia kubwa sana, na unaambiwa mipango iliyopo ni Tekashi kuajiri walinzi wenye kiwango cha juu na watakuwa 22. Pia ana mpango wa kununua gari ambalo halipitishi risasi. Hivyo unajua ukiingia amejiondoa Instagram pia.
Hivi lakini jamani, kifungo chake cha nyumbani kwa kinamruhusu kuendelea na kazi zake, kwa sababu niliona alitoa nyimbo ambayo ametoa na Nick na
Of course, kuna kazi alikuwa anafanya lakini alikuwa chini ya ulinzi, yani au yeye tu anakuwa chini ya ulinzi.
Oh, okay.
Unajua ukifungwa kifungo cha nyumbani unapewa masharti. Yaani huwezi kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Mfano unaweza ukafungwa unaambiwa usitoke ndani ya daa. Ukitoka kuanzia nje ya daa unaanza kutafutwa kwa sababu na hawakuache tu, hawakuache hivi hivi, no, unakuwa chini ya uangalizi maalum. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na shughuli zako pale za aina fulani fulani, lakini unakuwa serikali na kumonitor kwa lolote ambalo unafanya, na wanakupa zile zone kwamba usitoke ndani ya zone hii.
Okay, kwa hiyo unaweza ukaambiwa usiende hata Morogoro.
La sivyo kwa lolote unalofanya pia lazima wa consult jamaa. Unaweza kaambiwa hivyo.
Usiende hata Morogoro, usiende Chalinze, baki tu hapo hapo Dar es Salaam.
Ukaambiwa abaki hapo eneo fulani, na ukitaka kufanya tukio la zaidi ya hapo lazima uwasiliane nao wale wajue wakupe. Yani kuna process zipo, haiwi kichwa kichwa tu hivi ambavyo vinaendelea, lakini we know Tekashi right now amekuwa very popular, yani toka ametoka gerezani.
Maana aliongoza ile Insta live yake nini, alivunja record na nini.
Na amefanya vitu vingi sana. So Ziza, tukiachana na hiyo ya Tekashi 69 na rekodi zake na mambo ambayo anayafanya right now, twende nchini Uingereza ambako siku kadhaa zilizopita Man City walikuwa wanakabiliwa na adhabu ya kutoshiriki michuano ya UEFA kwa miaka miwili kwa sababu ya kuvunja sheria za usajili wa shirika hilo.
Okay.
The truth is these guys wana hela Ziza.
We
Man City. Yeah.
sana.
Wana hela. Wana hela. Yani anayemiliki hivi klabu ana hela sana.
Yaani wala hela.
Sasa Man City bwana walipambana na wakafanikiwa kushinda kesi na hivyo adhabu imebadilishwa, watashiriki michuano ya UEFA lakini wanakabiliwa na fine ya euro milioni 9. Ni hela hizo tunazungumza.
Usinitajie hela nyingi.
Pressure kidogo inakuja. Sasa moja kati ya watu waliongea maneno ya kumponda Pep Guardiola baada ya Man City kuondolewa ni makocha, namzungumzia Jurgen Klopp pamoja na Jose Mourinho. Hawa kwanza wanaongea. Mourinho kwenye interview zake anaongea. Huyu Klopp pia anaongea. Kwa wakampiga kidogo Guardiola. Sasa waandishi walimuuliza Pep, tayari wamerudishwa kwenye klabu bingwa, kuna kitu gani anawaambia makocha wenzie waliomsema vibaya? Alafu yeye unajua alijibu vipi? Alisema kama kuna mtu yeyote aliongea kitu kibaya, ni vyema akampigia simu na kuomba radhi.
Sasa Guardiola anajiamini nini mpaka atake Klopp na Mourinho amwombe msamaha?
Kwanza kuna game fulani ambavyo liko la makocha, achana na wachezaji na club. Kuna game la makocha nchini Uingereza. Namna kocha anavyoongea, kocha fulani ni muhasimu wa kocha fulani, kocha fulani ni muhasimu wa kocha fulani. Wenyewe kwa wenyewe kwenye hizi interview wanakinzana, wanaleta, wana test, wanaileta tofauti.
Wanatengeneza trend yake au?
Na Pep ana tabia ya kuwapiga sana hawa hapa magoli mengi sana. So huenda anawatengenezea mazingira, unaomba msamaha alafu anakuja baadaye Nyoosha mengi.
Anakunyoosha na magoli, anasema ya mtoto mdogo wewe.
Kwa sababu ni mtu ambaye anapigaga magoli mengi sana. Yaani ana namna, jamani, fundi by the way wa kufundisha. Ni fundi sana, na wakati anafundisha mtu ambaye alikuwa anamsaidia ni kocha wa Arsenal hivi sasa, Mikel Arteta, ambaye anafanya vizuri pia kwenye kile kikosi, japo Pep hakutaka kumwachia Mike, alikuwa anatamani kubaki naye pale, lakini pesa zimefanya aende Arsenal. So hiyo ni kutoka Uingereza kama ambavyo tumeicheki Ziza, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nina hizo tu, sidhani kama naweza nikaendelea kuzileta nyingine nyingi. Kesho ni siku, kwa zingine nyingi nitazileta hiyo kesho.
Okay. Sawa. Haya, huyo alikuwa ni Tei ambaye amekupitisha kwenye stories za michezo na umeweza kufahamu na burudani pia Marekani, Uingereza tumeweza kufahamu pia, lakini mimi pia nimekupa za hapa nyumbani Tanzania, internationally.
Ya piga ya tukaenda kwa majirani.
Yes, hivyo.
Bwana.
Hii ndio ilikuwa News Basement ya Jumatano ya leo. Tumetia nia ya kuendelea kuhakikisha kwamba unaendelea kupata habari zote zinazoendelea kupitia News Basement ya Clouds Media. Kumbuka kabisa, tia pia nia ya kusubscribe YouTube channel yetu ili wewe wa kwanza kupata kile kitakachokuwa kinaendelea.
Kwamba kwa sababu ni Jumatano ya kutia nia, kwa lolote lile tutie nia. Unatia nia kwamba na subscribe, unatia nia kuendelea kuwa mwanafamilia wa News Basement, na unatia nia kuwa mwanafamilia wa Clouds Media Group.
Na sisi tunatia nia ya kuendelea kuwashukuru producer wetu Raysam pamoja na videographer anaitwa Fadhil Tenson Black Mamba.
Yeah. Black Mamba, Mamba kama Mamba.
Shout out kwenu. Kesho pia ni
But leo hayuko sawa sana Black Mamba by the way.